Jumapili lililopita Bwana akasema Joshua ilifika mahali akakwenda akaongea na jua na mwezi na nyota. Na unapoona mwanadamu ana uwezo wa kuongelesha mwezi, ana uwezo wa kuongelesha jua, ana uwezo wa kuongelesha nyota, anakuanga amefika katika level nyingine ya maisha ya kuwa ni kama amefanya Mungu. Maana hapa tukihubiri Ijumaa ile Mungu alisemaga Exodus chapter 7 verse 1 ukiteremka, ndio unaona akimwambia mtumishi wa Mungu Musa, nimekufanya kuwa kama Mungu, I made you to be a God. Bwana sana. Na kuona Mungu amekufanya kuwa Mungu ni kumaanisha kuna mahali, kuna level fulani umetembea naye pika mako gana kadiona toge na makazali. Sema amen. Bwana akusaidie sana sana, utembee naye kiasi cha kwamba anaweza akakufunulia siri za mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko na andiko na topic nataka kuleta na nimekumbuka na nikaenda kwa vitabu tena nikaangalia hiyo message nililetanga mwaka jana tarehe 20 mwezi wa 7, na hiyo ninataka kuirudia tena. Sijui Mungu anataka nini na ile message, silencing the village shouts. Unaposikia silencing the village shout, unaelewa namna gani? Ni kumaanisha sauti zinatokana katika kijiji, katika kijiji ulichozaliwa, unachoishi, ulichooleka, unapata kuna sauti zinaongeaga mahali pale, silencing the village shouts. The most of time utapata katika kijiji, kila kijiji iko na rekodi zako. Ulipozaliwa, watu wa mji huo waliandika rekodi zako wakaweka, wakaandika mahali ulipozaliwa, wakaandika mahali uliposomea, wakaandika ulikomalizia shule, mahali uliendaga shule ya msingi, ika makunde makano na zaila, unapata wako na rekodi zako katika kijiji. Sasa unapatana katika kijiji kuna demons zile zinakaanga katika mji wa kwenu, zinakaanga katika kijiji cha kwenu, na zile demon daimoro ama wale warogi ni wao wanakuanga remote control ya maisha yako. Unapatanga kuna mambo hauwezi ukafanya, unapatanga kuna maisha hauwezi ukapenya, yaani wekalaumiwe, kuna mahali hauwezi ukafika. Ni kumaanisha kuna sauti unapoondoka zinaitanaga. Bwana sana. Sema Bwana Yesu, kila sauti kutoka kijijini inayoniitaga leo ndio mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama nataka niongee kidogo, nikuelezee sauti hivi, maana kuna sauti mingi zinaitanaga, na most of time ni wale watu uliokuwa nao, wale warogi wa familia, ndio waka wanasamoni maisha yako, ndio ambao wanachunguzaka maisha yao, wanakuwaka na vioo fulani, wanakupimia maisha yako, wanakwambia utakwenda, lakini kuna mahali hautafika. Na ukikaakaa kama unajificha kwao, wataita kama mazaila, wataitana wachukue rekodi zako waangalie, na watakapopata rekodi zako watatoa kioo pengine wakusamoni nayo ama wakusamoni na nyungu mahali walipokuita, alafu watamalizana na wewe ukiwa kule uliko. Makani makazaila, kama utalisikiza vizuri, ile kazi nitafanya na Bwana, vioo zile wanazotumaga na wanazotumiaga, nitaomba Bwana leo azivunjevunje katika jina la Yesu Kristo. You are not going to appear in their mirrors in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ambaye unakuja unapata katika kile kijiji ulichozaliwa, waliandikaga rekodi zako. Maana na Makane Mazaila anasema namna gani? Anamwambia Jeremiah, Mungu, I knew you even before you were born, before I formed you in your mother's womb, I knew you, I chose you. Sasa vile Mungu anaona waganga na warogi.
Wanapoona inategemea wanaona level ya aina gani. Nisomee, nipatie andiko hili liko wapi? Ni Exodus ama liko wapi? Hii la Balaamu, Numbers 23. Unapata Balaki analima kakoni makazaila 23 pale, anasema njoo mnirogee hao majamaa, njoo mfanye. Sasa itategemea na uwezo ule ulio nao. 23 Numbers 23 11 to 12, then uende 20 to 23. Usikie vile wanasema. Inasemaje? Numbers 23 verse 11.
Balaki akamwambia Balaamu,
Sasa Balaki anamwambia Balaamu namna gani?
"Umenitendea nini?
Umenitendea nini?
Nimekuletea ili uwalaani
Nawe kabila kama kaka na Masakila anamwambia nimekuletea hawa majamaa walaani.
adui zangu.
Uwalaani adui zangu, endelea.
Tazama, umewabariki."
Tazama umewabariki. Na hiyo ndiyo ombi la kwanza, Mungu abadilishe mambo, maana they summon you. Watakapojaribu kukulaani wanapata wamekubariki. Huyu jamaa alikuwa anajaribu vile atawaroga, vile atawalaani, lakini unapata there was a finger of God. Wanapojaribu kuwalaani ndivyo anapata amewabariki. Ehe.
Naye akajibu akasema, "Je, hainipasi kinywani mwangu?"
Akasema namna gani? Eh. Eh.
Balaki,
Uwezo wa kuhani wako, uwezo wa mchungaji wako. Maana katika dunia hili kama wachungaji, kama mitume, tumepewa uweza, tumepewa mamlaka tofauti katika ulimwengu wa rohoni. Na hivyo ndivyo ilivyo hata watu wa dunia. Kuna watu pale watakusanywa ni waganga pale kijijini, wakuite wakipata hawatakuweza, waangalie rekodi zako, ukatae kuja, wataenda because sijui ya Warobi inaitangwa ni koni ama ni kovi ama whichever, wanaitanganga, wanaendanga kikundi, a group of witches. Sasa wataitana waende kwa mwingine, maana wameona nguvu za huyu mtu, tumepima tukaona hazitaweza huyu mchungaji. Sasa anakwenda kutumia mrogi mwingine akusaboni katika kijiji, aone kama nguvu zake zina uwezo. Sasa nao andiko inasema Mungu wao ana nguvu kama nyati.
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Rudia tu hapo nyuma kidogo.
Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri,
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Sasa warogi katika kijiji wanapokusamoni wanaangalianga huyu mtu ana nguvu za aina gani, na hivyo ndivyo hata mganga wanaendanga before hata mtu aende akuharibu, anaendanga mganga mwenyewe anaangalianga huyu mtu ametengenezwa namna gani, yaani unduwe aititwe muthemba wiva. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikufunze vitu zile unaweza ukaelewa na ukajua na makali makazazi walila. Maana nguvu ni tofauti, uweza ni tofauti. Sasa kama mrogi ama mganga atahitaji kukuroga, atahitaji kupigana na maisha yako. Number one, mganga yule amepelekewa jina lako, anaangalianga umegangwa kiasi cha aina gani. Kuna mganga anaweza pelekewa sura ama jina lako aseme huyu sikuzi, maana alikogangwa huo uwezo sina, nikimjaribu nitakufa. Anaenda kwa mganga mwingine. Sasa na sisi hivyo ndivyo katika ulimwengu wa rohoni mambo yalivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hivyo ndivyo kunaangaliana katika ulimwengu wa kiroho, wachungaji, mitume na manabii, uwezo wao ni tofauti. Kuna mchungaji anakuombea, lakini utapata amekuombea, lakini bado you are still seizing ile shida iko pale. Maana mamlaka ni mchungaji na ameitwa, lakini mamlaka yake ni ndogo. Am I communicating?
Amen.
Hapa hii si somo la leo. Nifunze siku ingine. Bwana asifiwe sana. Sasa nguvu zake unapata zinapimangwa, wanaangalia huyu mchungaji aliyejaribu kumtengeneza ama kumwombea ana uwezo wa namna gani.